Mkoa wa Ruvuma ni kweli kuna wakulima ambao wamekata tamaa, hasa wakiangalia mavuno yao hayaendani na nguvu ambao wameitumia. Kikubwa ni kwamba wakulima wanatakiwa kuendelea kupata elimu, kwa sababu kikubwa hapa ni elimu ambayo itawasaidia wawe wanachagua mbegu iliyo bora, wanatumia mbolea kwa wakati sahihi, lakini pili kutumia madawa sahihi. Kuna madawa mengi yanatengenezwa sasa hivi, kuna mbolea nyingi zinatengenezwa, kuna pia viuatilifu hivi vimekuja kwenye njia tofauti. Kwa muda mwingi wao wanajifunza. Makongamano kama hayo yatawasaidia na wasikate tamaa. Kilimo kina tija, kilimo kinalipa. Kikubwa ni kufuata njia sahihi za kilimo bora.
Kwa hiyo umuhimu wa kutumia huo mzani wa kidigitali ni nini? Kwanza, kwa kutumia mizani yenu ya kawaida ambayo mmezoea, mkulima unaweza ukaenda pale na kilo zako 100, si ndio? Ukaambiwa umepima labda kilo 90. Labda unaweza pia ukaambiwa nenda alafu kesho uje kuchukua risiti. Lakini kwa kutumia mizani yetu sisi ya kidigitali, mkulima anavyoondoka pale baada ya kupima, anaondoka na risiti yake. Kingine, mkulima hawezi kupunjwa kama zamani ambavyo mlivyokuwa mnapunjwa. Kwa kama ni kilo 100 zako umeenda kupima pale, zinaonyesha ni kilo 100 kamili. Kingine, zile taarifa, huo mzani umefungwa pamoja na hichi kishikwambi, si ndio? Kwa hiyo hichi kishikwambi kitakuwa kinahifadhi taarifa zako. Na zile taarifa sisi tunafanya pamoja kazi na watu wa serikalini. Kwa hiyo tunauza zile taarifa zako katika watu wa serikalini kama watu wa stakabadhi ghalani na watu wa masoko TMX. Tunachukua zile
Mimi naitwa Welner Njiku, natoka kijiji cha Lituta Madaba, na hawa wa Britain walitufundisha sisi kama kikundi cha wanawino. Tulifundishwa na hawa Britain ulimaji wa kilimo hifadhi cha mahindi, maharage. Sasa mwanzoni tulikuwa tunalima kilimo cha kawaida tu, lakini baadaye walivyokuja kutufundisha hawa wa Britain tunalima kilimo cha kisasa ambacho tulikuwa tunalima bila kutumia mbolea, lakini saa hizi tunalima maharage, mahindi, tunatumia mbolea za kisasa. Kwa hivyo tuna kipato kidogo, kipato kimeongezeka kuwa kikubwa zaidi kuliko mwanzoni.